Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Mtazamaji wa Zinga TV, leo hii tumefunga safari moja kwa moja, tumetumia kilomita 310 hadi kufika huku ndani kabisa, huku si kwingine bali ni Shirati, kwa ajili ya kuja kufahamu na kujua kuhusiana na mila na desturi za kabila la Wajaluo. Mengi ambayo ametufanya tuje huku ni kuhusiana na kwa nini kabila la Wajaluo wanachelewesha kuzika pindi tu mtu anapofariki, wao wanachelewesha kuzika. Hiki ndicho ambacho kimetufanya leo hii tumekuja hapa kwa ajili ya kufahamu mengi mazuri, lakini pia kitu kingine ambacho kimetufanya tumefunga safari kuja huku, tumeelezwa kwamba kijana wa kiume au kijana wa kike anapotimiza umri wa barehe hatakiwi kulala nyumba moja na wazazi wake. Yapi ambayo yanapelekea kufanya hivyo? Basi leo hii tumekuja hapa kwa ajili ya kufahamu. Tunaye mzee wetu hapa atatupitisha kwenye mengi mazuri pia kuhusiana na kabila la Wajaluo, chanzo, lakini pia mila na desturi zikoje hadi kufikia hapa. Mimi naitwa Sada Mzinga, tuendelee kwa pamoja mtazamaji.
Mimi naitwa Mzee Musa Yohana Warioba, ambako hapa ndiko nyumbani kwangu, lakini kwa taratibu na mila naweza nikasema kwamba ni nyumba ni ya kwangu, lakini mji ni wa baba, kwa sababu ili niwe na mji ilitakiwa nitoke kwenye maeneo ambayo baba alikuwa anamiliki, niende niweke boma langu huko. Sasa nasema huo ni mji wangu, provided bado naishi kwenye boma la baba. Kwa hiyo hii ni nyumba yangu, lakini boma ni la baba ambaye ni Yohana Warioba, lakini mie Musa naishi, nimejenga kwenye boma la baba, nyumba yangu ni hii. Na kwa sababu baba alikuwa na ardhi kubwa, alitugawia na mimi na uzao wangu, watoto wangu nao nimewawekea, nao itakuwa ndivyo ilivyo kama ambavyo nimeeleza. Siwezi kuzungumzia sana mila na desturi za Kijaluo kwa undani, japo mimi najua kwamba Wajaluo kwa historia na vitu ambavyo vimeandikwa kwenye vitabu, asili yao walitoka huko Sudan, wakasambaa mpaka huku Kenya, na ni watu waliokuwa wanapenda
Wale walianzia Uganda.
wakaangukia, walitokea Sudan wakaangukia Uganda huko, walikuwa na watu wanaosambaa sambaa na mambo ya ziwani na kwenye mito, kwa sababu ni wavuvi. Kwa hiyo Wajaluo pase, ukija kwa mfano katika mkoa wilaya ya Rorya, Wajaluo pase unaweza ukakuta ni wale wanaoitwa Wakowaki, Wakagwa na wapi, hao ndio Wajaluo pase. Lakini wengine hawa waliobaki, Wategi, Wakine na nini, ni Wabantu ambao wameenda kumezwa na Wajaluo na mila za Wajaluo.
Na lugha yao na Wajaluo.
Na mila za Kijaluo zilikuwa ni kali na zina convince vijana waweze kuangukia huko. Kwa mfano wewe ungenitembelea hapa kama mtu umekuja kwenye mji wa Kijaluo, unakuta kwamba binti amejengewa nyumba yake hapa, vijana nao wana nyumba yao huko. Kwa hiyo wewe ungekuja hapa, ningekwambia binti fulani, hebu msindikize mgeni aende alale huko, na utapikiwa chakula na nini. Kwa hiyo automatic ameshakuteka, utakuja tu na sasa akishakukabidhi kwamba naenda ulale huko, mengine si juu yako sasa.
Na kumwoa pia.
Kwa hiyo unajikuta unakuwa mateka wa Wajaluo bila kujua. Na Wajaluo ni wasanii wazuri sana kama unavyoona Wakongo. Miziki ya Kijaluo ni mizuri sana, na wao wanapenda kucheza miziki, na hakuna binadamu asiyependa mziki. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba ile miziki yenu pengine haivutii kama Wajaluo. Kwa hiyo unajikuta kabisa kwamba wanakuteka. Miziki inapigwa kwa nyimbo kwa lugha ya Kijaluo. Ukienda huko Mjaluo yeye ukimwongelea lugha ya kwako, yeye atakurudishia kwa lugha ya kwake. Kwa hiyo anakulazimisha wewe ufahamu cha kwao cha kwake kuliko wewe yeye kufahamu cha kwenu. Kwa hiyo unajikuta tu kwenye ile ndoano unanasa tu, anakupa tu ndoano nayo kunasa. Kwa hiyo Wajaluo kwa asili ndivyo Walivyo. Kwa hiyo kuna mila mingi tu ya Wajaluo ambayo pia ni mizuri na ni kwa mfano kijana wa Kijaluo kama wewe huwezi kulala na mimi kwenye nyumba kama hii. Lazima utatafuta nyumba yako ujenge. Na hii yote ilikuwa inafanya vijana wawe na nidhamu ya kujenga. Wanakujengea hoja ambayo hata wewe unaona kwamba ni valid, kwamba haiwezekani mimi nalala na mamako humu na kohoa kwenye chumba changu na wewe unalala huko kwenye chumba unasikia ninavyokohoa, haileti appetite. Kwa hiyo lazima utaenda kujenga huko, kuweka nidhamu kwa ajili ya wazazi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Na zamani misiba ilikuwa ni michache sana, na kwenye misiba watu walikuwa Wajaluo, mtu akifa wanahama, koo zote zinahama, wanaenda kuweka kambi pale. Mifugo itachinjwa, ng'ombe, mbuzi, watu wanakuja hapo ni kula na kufanya nini. Na baada ya msiba unaweza ukakuta kwamba saa nyingine ulikuwa unakuta kwamba misiba pengine ni simba, chui au mnyama gani amemuua mtu. Hapakuwa na magonjwa mengi sana yaliyokuwa yanaua watu. Sana sana ilikuwa ni ajali kama hizo. Kwa hiyo baada ya msiba walikuwa wanaweza katoka wanaenda huko kama kutafuta ni kitu gani kilicho, kama ni mnyama, kama ni chui, kama ni fisi, wanaenda kumwinda ili kunini. Kwa hiyo kwa kifupi ndio mila ninazoweza kuzungumzia za Kijaluo kwa kadiri ninavyofahamu, japo mambo yako mambo mengi tu. La babu yangu nimekuonyesha kaburi la baba yangu, nimekuonyesha makaburi ya ndugu zetu wote pale, na nimekwambia kwamba hili eneo tumelitenga kama malalo yetu ya mwisho kama wanaukoo. Sasa itakuwa ajabu sana babu yako kazikwa hapa, baba kazikwa hapa, mama kazikwa hapo. Kwa mfano mimi mke wangu amezikwa hapa, mtoto wangu aje leo afe huko, anazikwa huko badala ya kuja huko. Hii pia ni kukufanya kwamba uweze kukumbuka nyumbani, kwa sababu wengi wanaoenda mjini wanasahau makwao. Kwa hiyo ile inakupa nidhamu, na mwili unapoletwa kama huna nyumba unajengewa tu kibanda. Ile yote ni kukufanya kwamba unapokuwa unakumbuka nyumbani ukumbuke nako na kujenga. Unapojenga mji unapanuka. Kwa mfano nimekwambia kwamba huu mji ni wa baba moja na mama moja aliyetuzaa sisi. Sasa tunaona huu mji umepanuka. Tusingekuwa na hayo, usingefurahia huu mji kupanuka. Kwa hiyo yote, hata mtoto wangu akirithi hivi anaona wazazi walikuwa wanafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo na yeye atafanya kitu kama hicho. Na makabila mengi tu kama nilivyokupa mfano. Hata Wazanaki uliona Nyerere alivyofariki alirudisha kwao. Mkapa akarudisha kwao. Magufuli karudisha kwao. Ni mtu tu ambaye hajitambui, ambaye unaenda porini huko unakufa porini, unaachiwa porini huko. Kurudisha nyumbani ni heshima. Hata shujaa anapokufa vitani anarudishwa kwao. Na kuna adhabu nyingi. Unaweza ukachapwa, unaweza ukaambiwa nenda ufanye hivi. Kwa hiyo adhabu ziko za aina nyingi nyingi.
Au faini, leta mifugo wachinjie wazee.
Au faini. Sasa sema kwamba sasa hivi hizi sheria ambazo zimeletwa za kinchi zinafanya saa ingine makali za zile adhabu zipungue, lakini zile adhabu zilikuwa zinaleta heshima kwa ukoo. Hata wazee anapokuja kijana lazima ajue huyu ni mzee, nimpe heshima yake. Hata watu wanapokula, hata ng'ombe kichinjwa, unajua kwamba hii sehemu ya nyama ni kwa ajili ya wazee, hii ni kwa ajili ya vijana, huwezi kufanya hivi. Kwa hiyo zipo zile zote zilikuwa ni kwa ajili ya kuweka nidhamu ambayo idumu. Sasa kwa sababu tunasema ustaarabu umeingia ambayo inavunja hivyo, lakini kuna mila ambazo bado zinapaswa zidumishwe kwa ajili ya ustawi mpana sana wa makabila na nchi kwa ujumla.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.